Ma'am, kesho unaweza niamsha 6:30 asubuhi nijitayarishe?
Kwani utaenda wapi kesho?
Kwani umesahau tuko na semina ya mayouth kwa church kesho, ma'am?
Oh, eh, nimekumbuka sasa.
So usikose kuniamsha, ma'am.
Sawa, nitakuamsha, enda ukalale.
Sawa, good night.
Eh, ni sawa, ni sawa. CATE, hi, bado umelala na saini saa 2?
Kai ma'am, si nilikwambia uniamshe mapema, ona sasa nimechelewa. Hata sitaoga, navaa tu nguo niende. Iko wapi simu yangu? Guy, surely ma'am. Ni 5 a.m. Sasa mbona uniamshe hii mapema yote surely?
We, usianze. Si wewe ndio ulikuja ukaniambia nikuamshe?
Eh, nilikwambia 6:30 a.m., si 5 a.m.
Hakuna difference ya 6:30 na saa hii. Saa hii kwanza ukikaweza kosea, ufuge macho kidogo, utaamuka saa 4. Ii, kwa hivyo shukuru Mungu nimekuamsha.
Ai, sasa ni mapema sana. Naenda wapi hii mapema yote?
Hakuna mapema iko hapa. Kwanza hebu ende uoge kwa sababu ulikuwa uende kama hujaoga.
Ni mapema sana ma'am, wacha nilalelale kama wana wa hivi.
Na CATE, usirudi kwa hiyo kitanda kwa sababu sitarudi hapa kukuamsha tena. Unanisikia?
Hata sirudi. Acha hata basi niende nikaoge.
Sawa.
Ashaingia bedroom yake kulala. Sasa ni 5:40, wacha niingie kwa kitanda nilalelale kiasi. Mimi siwezi amka hii mapema yote. Kwa nini kazi naenda? Wacha nilale niamke 6:30. Ah, nimechoka. Guy, hiyo ni jua. Kwani ni saa ngapi? 9:30 surely. Sana nani aliniambia nirudi kulala? Mungu wangu, nime oversleep kai. Kwani sasa ni saa ngapi? Hebu nihakikishe 9:30 surely. Sasa nitafanya nini? Sasa inajua kila mtu ashafika na washaenda. Sasa nitafanya nini? Hata heri ningesikiza kenye mama aliniambia. Sasa nitadu.